Maji endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Kiungo wa wekundu wa Msimbazi Clatous Chama anayemaliza mkataba mwishoni mwa msimu huu wa ligi kuu ya kandanda ya NBC Tanzania Bara ametajwa kuhusishwa na klabu ya wananchi, nazungumzia Dar es Salaam Young Africans, zikiwa zimebaki wiki chache tu kabla ya msimu huu kutamatika. Mkataba wa Chama na Simba unafikia mwisho mara baada ya msimu huu kumalizika, na inaelezwa kuwa Simba bado haijafanya maamuzi ya mwisho kama itamwongeza mkataba mpya au vinginevyo, huku yeye mwenyewe akiendelea kupiga mzigo. Kwa mujibu wa taarifa zilizochapishwa na gazeti la Mwananchi, zinaeleza kuwa taarifa kutoka ndani ya klabu hiyo ya Yanga zimeliambia gazeti hilo la Mwananchi kuwa Yanga tayari imeshaanza mazungumzo ya siri na kiungo huyo raia wa Zambia. Chanzo hicho kimesema hadi sasa utata kati ya mchezaji huyo na Yanga ni urefu wa mkataba, huku mwenyewe akitaka apewe mikataba miaka miwili na klabu hiyo imejiandaa kumpa mwaka mmoja tu, wakiamini atakuwa msaada kwao kwenye michuano ya ligi ya mabingwa wa kandanda barani Afrika hapo mwakani kutokana na uzoefu wake. Tusubiri kuona kipi kitatokea kwenye mazungumzo ambayo yanaendelea, ila Chama mwenyewe ameonyesha kukaribia kukubali kuja kuvaa jezi yetu msimu ujao, na sisi Yanga atatufaa sana, alisema bosi huyo wa Yanga, na kuongeza kuwa tunachotaka msimu ujao tuwe na kikosi kizito zaidi ya msimu huu, yani huyu anayetoka wa moto na anayeingia wa moto zaidi, ili ushindi uwe uhakika kuzidi tulivyofanya msimu huu, alisema kiongozi huyo, mwisho wa kumnukuu. Ukiachana na klabu ya soka ya Yanga, pia Azam nao wako njia hiyo hiyo ikivizia saini ya kiungo huyo, lakini inaelezwa mwenyewe amewaweka matajiri hao wa Chamazi kama chaguo la mwisho kutokana na kukosa nguvu ya ushiriki wao kimataifa, lakini pia kupigania mataji. Msimu huu Chama ameshaifungia Simba jumla ya mabao 10, yakiwemo 7 ya ligi kuu ya bara na 3 ya ligi ya mabingwa wa kandanda barani Afrika, huku asisti zikiwa 8, zikiwemo 7 za ligi kuu na 1 ya ligi ya mabingwa. Mtazamaji, ni upi mtizamo wako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Na kwako wewe ambaye hujasubscribe katika chaneli yetu, ni kusihi tu ufanye hivyo kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, na hapo utakuwa wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.